Say much because this is really an Endeavor's moment, but we've been so proud of him. He's our youngest ever winner. Please, a round of applause for that.
BBC imezindua tuzo ya kumuenzi mtangazaji na mwandishi wa habari wa zamani wa BBC ambaye alifariki dunia ghafla tu miaka takriban 9 iliyopita, Komla Dumor. Na hii tuzo ni ya kuenzi kazi zake na kumkumbuka katika uandishi na utangazaji na hasa kutoa taarifa kuhusiana na bara la Afrika. Kwa hiyo mbali na kuenzi jina la Komla Dumor, lengo hasa ni kutafuta mwandishi wa habari, anaweza kawa chipukizi, lakini hata mwandishi wa habari ambaye yuko kazini hivi sasa, hata mwanafunzi ambaye atapeleka maombi na kuna maswali kadhaa ya kujibu na kuwasilisha wazo ambalo angependa kulifanyia kazi. Na mtu anaposhinda tuzo hii, maanake kwenye ule mchakato wa kupata tuzo, utatoa wazo la taarifa ambayo ungependa kuifanyia kazi. Kwa hiyo natoa mfano, labda pengine kama unatoka Tanzania, umeona kuna taarifa ya kimazingira umeisikia Msumbiji pengine, na ungependa uifanyie kazi. Kwa hiyo hilo wazo lako unavyoliwasilisha kwenye maombi ya tuzo linapochukuliwa, basi unapata nafasi sasa ya kwenda Uingereza. Watakulipia tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi, utalipiwa malazi na chakula kule kwa muda wa miezi 3, utapata mafunzo ya uandishi wa habari, utangazaji, utapata nafasi pia ya kutangaza katika idhaa kadhaa za BBC za Kiingereza, lakini vile vile utatangaza kwenye TV, na kwa sababu tuna dira, kama umeshinda kutoka Tanzania utapata nafasi ya kutangaza Dira ya Dunia kwa Kiswahili. Lakini cha muhimu ni kwamba maombi yako lazima yawe kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu hii tuzo ni ya Kiingereza. Kwa hiyo maombi yako na wazo lako liwasilishwe kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza kuzungumza na watu tu ukapata msaada wa jinsi ya kuliwasilisha vizuri kabla ya kupeleka maombi yako. Kwa hiyo hilo ni lengo hilo, na Tanzania imechaguliwa kufanya uzinduzi huu kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi ambazo ni wasikilizaji na watazamaji wakubwa sana wa BBC. Katika miaka kadhaa iliyopita tumekuwa na washindi kutoka nchi mbalimbali. Kumekuwa na washindi, mshindi wa kwanza anatoka Uganda, Nancy Kacungira, ambaye yeye kwa bahati nzuri mpaka alipata kazi ya kufanya kazi BBC, yuko na sisi mpaka hivi sasa. Lakini kumekuwa na washindi wawili kutoka Uganda, kumekuwa na washindi wawili kutoka Nigeria, kumekuwa na mshindi kutoka Zambia. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania nitasema ningependa sana kuona mshindi safari hii anatoka Tanzania. Na kama kuna pengine msaada wowote tunaweza hata kuwasiliana na mimi nikajitahidi kutoa maelekezo, lakini maelekezo yote na majibu yote kuhusiana na tuzo hii yapo kwenye tovuti ya BBC. Unaingia na kujaza, na mwisho wa kuwasilisha maombi ni tarehe 14 Februari mwaka huu.
Na kwa nini BBC iliamua kumuenzi Komla Dumor na hususan kufikia katika hatua hii kwamba anaenziwa na pia kuwachagua waandishi kutoka barani Afrika? Lakini swali lingine katika eneo hilo hilo, ni aina gani ya habari ambazo pia zinapewa kipaumbele kupitia mawazo ambayo pia yatatolewa? Pengine kuna aina za habari ambazo zinaakisi maudhui ya Kitanzania au ya Kiafrika.
Hapana, nitaanza na swali lako la pili. Unapowasilisha wazo lako, unaweza kuwasilisha kuhusiana na jambo lolote, kama ni uchumi, kama ni mazingira, kama ni biashara, jambo lolote ambalo umelitizama na kuona kwamba taarifa hii nikiitoa itaweza kugusa mtu yoyote duniani. Kwa hiyo mtu ambaye kwa mfano mtu ambaye yuko Brazil au mtu yuko Australia anaweza kuitizama ile taarifa na ikamgusa na kuona kwamba inamhusu kwa njia moja ama nyingine. Na kuhusiana na Komla, Komla alikuwa ni mtangazaji mmoja mwenye bashasha sana, na ni miongoni mwa watangazaji wa kwanza kabisa weusi kuwaona kwenye TV ya BBC News Mwafrika, na alipenda sana kuisema Afrika kwa njia nzuri. Najua Afrika kuna matatizo ya njaa na mapigano na nini, lakini yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambaye anahamasisha na kusema kwamba kuna mambo mengine mazuri kutoka Afrika ambayo yanaweza kuiambia dunia, kwa mfano utamaduni, ngoma, Sanaa mbalimbali, kuna taarifa nyingi sana nzuri. Kwa hiyo yeye alisimamia sana hilo na kusema kwamba pamoja na kuwa kama mwandishi wa habari lazima kama kuna ufisadi lazima useme ufisadi, lakini Afrika isionekane kwamba ni nchi yenye ni bara lenye ufisadi peke yake na mazingira machafu na nini. Kuna mambo mazuri ambayo pia yanafanyika ambayo dunia inatakiwa kuambiwa. Kwa hiyo kuondoka kwake ghafla kusema kweli kulishtusha watu wengi sana, na BBC ikasema ni jinsi pekee ya kumwenzi ni kuanzisha tuzo.